Dakika 90 zimekamilika kwa matokeo ya goli 1-1, hivyo agregate kuwa goli 2-2, na mchezo huu ukatakiwa kukamilika kwa mikwaju ya penalty. Sasa penalty zimepigwa na hakuna mbabe bado. Penalty 13-13. Wachezaji wote wamepiga penalty hadi kipa, lakini bado hakuna mbabe. Huyu hapa ni man of the match.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Makame Hassan. Nashukuru Mungu kwanza kwa mechi hii kumaliza salama. Baina ya timu zote mbili hakuna mtu alopata injury kubwa. Hicho ndio kitu cha muhimu sana cha kuomba, kwa sababu mchezo ni urafiki, ni afya. Na pia nimefurahi pia kuteuliwa man of the match katika mechi hii, ni furaha kwangu pia. Kiufupi nimejisikia furaha na washukuru sana waanzilishi wa Kilonga Cup na pamoja na viongozi walionichagua kuwa man of the match. Asanteni sana.
Tu wasikie walimu wa pande zote mbili sasa.
Mimi namshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, tumetoka sare kwa penalty 13-13 kati ya Maji Coast na Mwambao. Nadhani mchezo huu unarudiwa, kamati itapanga tarehe, tutaenda tutafanyia makosa tuliowafanya mpaka kuweza Maji Coast kusawazisha goli. Tulitangulia kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wao wakasawazisha goli Maji Coast, tumeenda katika changamoto ya penalty. All ni all, mechi imeisha. Tutasubiri tarehe tupangiwa na kamati ya mchezo, tutajiandaa, tutakuja kupambana kwa ajili ya kushinda kuelekea hatua ya nusu finali. Asante sana.
Ni miongoni mwa michezo migumu ambayo nimekutana nayo kwenye mashindano haya ni huu wa Mwambao. Lakini namshukuru Mungu tulifanya mistake kipindi cha kwanza, lakini Mwenyezi Mungu akajalia tumerudi kipindi cha pili, tumehamasisha vijana, hali imerudi, wamerudi mchezoni, tumefunga bonge la goli. Nafikiri ndio goli bora katika mashindano haya tangu yaanze. Sidhani kama tangu mashindano haya yaanze kumewahi kufungwa goli la design ile. Niwapongeze vijana wangu, kamati na mashabiki wote wa Maji Coast Football Club, tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao. Asanteni sana.